Mimi naitwa Dr. Josephat Robert Magumba kama ambavyo nimetambulishwa, na ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa pia jiji la Mwanza, lakini pia ni katibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, kwa maana kwamba watu wanaridhiana kati ya Wakristo na Waislamu, tunafanya kazi kwa pamoja kwa sababu sisi wote ni Watanzania.
Ndiyo. Mm. Bila shaka.
Utanzania ndio unatuweka kwa pamoja, wala sio dini zetu wala utofauti wa vyama vyetu.
Eh. Ah, ah. Mm.
Kwa ujumla, zoezi la maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa umeenda vizuri, kwa sababu nimekuwa nikizunguka huko na kule, naona mambo yanavyoenda, kwa kweli yanaenda vizuri kabisa, na watu wako tayari kwa ajili ya kupiga kura kwa habari ya serikali ya viongozi wao, ili kuwapata viongozi wao wazuri na bora kwa ajili ya kuwatumikia tena hiyo miaka mitano.
Mm. Mhm.
Kwa ujumla zoezi limeenda vizuri sana, na hivi leo ndio siku yenyewe ya kupiga kura sasa.
Ndiyo.
Sasa ina maana watu wamejiandaa, na mimi sasa wako kwenye foreni za vituo vyao ili kupiga kura tayari, ili kuchagua viongozi wao, kwa sababu usipopiga kura pia utakuwa umejinyima haki mwenyewe, tena haki yako ya msingi.
Mm. Ndiyo. Tena ya msingi. Ya kikatiba.
Yes, afu then baada ya hapo utaanza kulalamika, oh, mimi bwana viongozi wao siwapendi. Kumbe ulipata nafasi ya kupiga kura na wewe hukwenda kupiga kura.
Mm.
Kwa hiyo hiyo sio kosa la mwingine, ni kosa lako wewe mwenyewe.
Mm. Wewe mwenyewe.
Yes.
Okay. Sawa. Dakta Mchungaji Mutash, karibu pia.
Na Mchungaji Dr.
Mm.
Jacobo Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli hapa Mwanza. Nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uzima huu na uhai tupo, lakini pia aliyetupa kuzaliwa Tanzania. Ametupa nchi nzuri yenye amani na historia yake tangu tulipopata rais wa kwanza mpaka tunapata rais awamu ya sita, hakuna kumwaga damu, kwa amani kabisa, na viongozi wote wanapokezana vijiti kwa kushangiliana, aliyeshindwa wanakumbatiana.
Mm.
Nchi ya amani, kisiwa cha amani, nchi ya makimbilio. Huo ni utangulizi tu, lakini nasema maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu yamekuwa mazuri zaidi nadhani, kwa kuwa mimi ni mzee wa kutosha kama unavyoniona.
Mm.
Safari hii kwa kweli maandalizi yamekuwa mazuri mazuri mazuri, kwa maana ya kwamba imeanzia kwenye kutoa elimu kwanza, kutoa elimu kwa watu, kuwahimiza kwenda kuhakiki kadi zao za upigaji kura.
Mm. Ndiyo.
Tena ikatoka tena kuwahimiza wapiga kura au wananchi kwenda kuhakiki majina yao kama yamo kwenye daftari za wapiga kura na kujiandikisha, tukijua kwamba sio wote walikuwa wametimiza hii miaka 18 umri unaotakiwa. Wengine walikuwa miaka 14, 10 na ngapi, sasa hivi wameshafika 18. Kwa hiyo kujiandikisha kulikuwepo, kuhakiki kulikuwepo. Jambo kubwa zaidi ambalo nataka niseme, ndio maana nimetangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nitangulie pia niongezee kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa jumla na Wizara ya Tawala za Mikoa na serikali za mitaa na tawala za mikoa, niseme walivyoandaa safari hii kwamba wametushirikisha sisi viongozi wa dini 100 kwa 100.
Mm. 100%.
100 kwa 100 asilimia tumeshirikishwa viongozi wa dini, na jambo hilo nadhani wamelitambua mapema kwamba sisi ndio tuna watu, sisi ndio tuna watu, na hao watu ndio wapiga kura wenyewe, na hao watu wanatuheshimu, na hao watu sijui wanatuogopa, lakini sema wanatusikiliza.
Jambo jema. Jambo jema. Mm. Ya, kwa kweli. Mm. Wenyewe. Mm. Ndiyo.
Tunalosema ndilo linalofanyika. Kwa hiyo wamesema hawa watu watumie hawa.
Mm.
Ndio tukatumika viongozi wa dini, imani zote, tunakutana kwenye makongamano ya serikali, tunakutana, tunapewa makabrasha.
Ndiyo.
Unajua ukitaka jambo lifanikiwe, kwanza sisi wenye watu tuelimishwe, tujue, tushike kinachotakiwa kupelekwa huko. Wewe unakwenda kuwapa nini waumini wako kitu ambacho wewe huna?
Mm.
Watakuwa wanashangaa na wewe unashangaa.
Mnashangana.
Kinachotoka hapo serikali itegemee sufuri chini ya 100.
Aha.
Kwa sababu tumefundishwa tukaelewa, viongozi wa dini Safari hii wategemee kwamba watu wamejitokeza kujiandikisha kwa wingi, na leo tunawahimiza wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura.
Mm. Okay.
Ehe, kama alivyosema mwenzangu hapa, itakuwa ina faida gani kama mtu alijiandikisha alafu asijitokeze kupiga kura?
Yeah.
Eh.
Ehe, naam, na tuliweka mkazo kwenye kujiandikisha kwa sababu hautapiga kura kama jina halimo kwenye daftari.
Mm.
Viongozi wa dini na serikali ni wabia, wala sio wadau. Sisi ni wabia, ni partners wa serikali, kwa maana ya kwamba tunalo agizo la Mungu kabla ya mambo yote, dua, sala, maombezi kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka, ili watu waishi kwa amani na utulivu. Sasa serikali itatuachaje pembeni wakati sisi tumepewa jukumu la kuiombea? Na tunapopewa kuiombea serikali, ina maana kwamba hatutaji mtu hapa wala hatutaji chama chochote. Yeyote ambaye ataingia kwenye mamlaka, ameteuliwa ni rais, ameteuliwa ni mkuu wa mkoa, ameteuliwa ni mbunge, bila kujali chama alikotoka.
Yes.
Mm.
Lakini Biblia imesema kwamba ile Warumi 13 mstari wa kwanza soma mpaka wa 7, anasema watu watii mamlaka iliyopo, iliyo kuu. Na Mungu akasema hata hii iliyopo nimeiweka mimi.
Imewekwa Mungu, yes.
Sasa kama Mungu ameridhia huyu mtu akawa kiongozi na akawa kwenye mamlaka, hatuna uchaguzi, lazima kutii.
Mm. Mm.
Sasa basi, wanapotuita kutupa elimu, wamekosea wapi? Kwa sababu sisi ndio tunakwenda kwenye watu kuwaelimisha.
Eh.
Na unajua Mtanzania uzuri wake ni kwamba akishaelimishwa, akaelewa, akajua, ni mtendaji mzuri sana. Hakuna ubishi, hakutakuwa na uvunjifu wa amani. Kinachokuja kutokea hicho kipengele cha elimu, sensitization ikipuuzwa mwanzoni, basi hapo ndipo watu watafanya kwa kubahatisha, kwa kubahatisha, halafu na hisia zitakuwepo kama alizosema mtumishi wa Mungu Pasco hapa. Zitakuja tu hizo hisia kwamba hivi na hivi, lakini watu waliopata semina ya kutosha na mafundisho na maelekezo ya kutosha, hakuna mtu atakayedhani kwamba tumepewa chochote, sisi tumepewa nini ili tuseme hivi na hivi.
Mm.
Sisi tuna viapo, tuna kiapo cha Mungu, hakuna mtu anaweza akaenda kinyume. Kwanza sisi tuna majukwaa mengi sana, niseme majukwaa au platforms za kuishauri serikali.
Ndio.
Hatuna sababu ya kupita chini chini tu hivi underground tunasema sema. Tuna nafasi nyingi sana kwenda kuishauri serikali kama inakwenda ndivyo sivyo, mbona tunashauri tunasikilizwa. Haya mambo mema mengi unayaona haya yametoka kwetu, tunashauri kabisa.
Eh. Ni kwa nguvu zenu.
Haya hatuwezi kunyamaza au tunaona viashiria vya uvunjifu wa amani alafu sisi tunanyamaza. Kama ungejua kazi kubwa ya kamati ya amani hizi unazosikia kamati za amani, sio kushughulikia matukio, ni kushughulikia viashiria vya uvunjifu wa amani. Tunapoona moshi unafukuta unafukuta mahali hivi, lazima tutoe ushauri wa kutosha kabisa kwa serikali na vyombo vya ulinzi kabla huu moshi haujawa moto.
Aha.
Ikisha kuwa moto na matukio yakitokea ya uvunjifu wa amani, tumefaili mtihani.
Ndio. Kwa kweli.
Imebaki sasa ni kazi ya polisi kukimbizana. Sasa kamati ya amani na maridhiano haitakiwi kuwepo tena, maana haina kazi.
Ah, kabisa.
Sisi ni kuishauri serikali as much as possible, lakini pia kuwa proactive, yani kabla ya matukio sisi tunakuwa tumetangulia kutoa ushauri.
Sawa.
Okay.
Tunazungumzia swala la amani.
Yes.
Ehe. Mtu anaweza kujiuliza amani ni nini, mwenyekiti? Ni nini hasa?
Asante sana. Labda kwanza ni jibu hoja ya kwanza ambayo Dr. Mutashi amezungumzia hapo na kazia kidogo, afu nitaelezea amani ni nini.
Ah, unakazia hapo kwamba hampokei maswala ya rushwa tena. Eh.
Tangu zamani ukisoma kwenye Biblia, wafalme walikuwa wanafanya kazi pamoja na makuhani pamoja na manabii.
Mhm. Mm.
Nabii anasikia kutoka kwa Bwana, anawaambia watu wa taifa lile waendeje, lakini huyu mtawala ambaye ni mfalme, yeye anatawala kiserikali.
Mhm.
Kwa hiyo ukiangalia kwa sasa hivi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan imefanya jambo moja la zuri sana, kwamba imetambua nafasi ya viongozi wa dini. Miaka ya nyuma ukiangalia, yes, viongozi wa dini walikuwepo, lakini kuna wakati Hakupewa nafasi sana ili kuweza kuonekana. Na kama alivyozungumza Dr. Mutashi pale kwamba nakumbuka viongozi wa dini ndio wana watu.
Ni kweli.
Watu hawa wanawasikiliza viongozi wao. Mfano mimi hapa ni askofu mkuu wa dhehebu langu. Kwa nikisema chochote maana yake watu wangu watasikia. Sasa kikiwa ni kibaya nitaharibu, lakini kikiwa kizuri naleta jambo jema kwenye jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo niseme tu neno moja kwamba hili jambo ambalo linaendelea kwenye serikali yetu ya Tanzania ni nzuri mno. Na sisi kama watumishi wa Mungu tuna watu wengi ambao tunakaa nao wa vyama vyote. Sisi wote ni waumini wetu, wala hatubagui kwamba hiki ni chama fulani, hiki ni chama fulani. Sisi tuko pale kwa ajili ya kufundisha watu kwamba wao ni Watanzania, waheshimu katiba ya Tanzania, waishi maisha ya utulivu kama maandiko yanavyosema, kusiwepo na vurugu wakati wowote. Kuipoteza amani ni jambo dogo sana. Unaweza ukaona kwamba ni jambo kubwa, lakini mkishaipoteza kuipata itakuwa ni shida. Tunaona hata nchi nyingine ambazo zimeingia kwenye migogoro kama ile pale. Kwa sisi tunachokifanya kama viongozi wa dini ni kukemea mabaya, kukemea maovu, ili watu wasije wakaingia kwenye matatizo na kuiharibu amani ya nchi yetu ya Tanzania.
Naam.
Swali lako sasa ambao umeniuliza kwamba amani ni nini? Amani ni ile hali ya kukaa bila kuwepo na vurugu au vita. Ile hali ya utulivu ambalo taifa linakuwa nayo bila kuwepo na vurugu au vita au matukio mabaya. Yaani watu wanaishi kwa amani, maana wanaishi katika hali ya utulivu bila chokochoko hizi, bila kubaguana, bila kuishi maisha ambayo kwa kweli mtu hata aliyeko nje akiangalia anasema mbona haya mambo yanaleta shida. Kwa amani hii hali ya utulivu katika jamii au katika nchi. Hiyo ndio amani ambayo pia sisi tumekuwa nayo sana tangu awamu ya kwanza tunapata uhuru mwaka 61 mpaka leo awamu ya 6 tunaona nchi ya Tanzania kumekuwa na amani kubwa sana. Ni viongozi gani? Mataifa mengine hata kiongozi akitoka madarakani hawezi kumpenda yule aliyeingia madarakani, vurugu zinaanza. Lakini sisi Tanzania hapo unakuta marais wanakaa kwa pamoja. Tumeona awamu zote wanaitwa, wanakuja wakati wale wazee wengine walikuwa wako hai, wanaitana marais, wanapendana. Hiyo ni jambo ambalo kwa kweli nchi nyingine huwezi kuliona, na hilo tunajivunia sana.
Tunarudi bila shaka.
Asante. Ukimaliza kupiga kura, nenda nyumbani, subiria matokeo. Kusiwepo na watu ambao utasema kwamba tunalinda kura wakati kuna watu ambao wamewekwa kwa ajili ya kuhesabu hizo kura. Utakuwa unaharibu na unaashiria uvunjifu wa amani. Na tujue pia kwamba serikali ina vyombo vyake inavyovitumia kulinda amani, wakiwemo polisi, wakiwemo askari na wengine, ili kuilinda hiyo amani. Kwa hiyo ukileta chokochoko watakushughulikia tu kama mtu mwingine kwa mujibu wa sheria.
Kwa mujibu wa sheria.
Wao hawatasema kwamba wewe ndio si ulifanyeje, kwa mujibu wa sheria utashughulikiwa, na matokeo yake utaanza kuleta shida kwamba nchi haina amani, kumbe mwenyewe ndio umesababisha kuivunja hiyo amani.
Amani.
Yes, na hao watu wanaofanya vurugu so wanatoka makanisani, wanatoka misikitini, na wengine hata kama hawana makanisa wala msikiti, lakini watu ambao ni Watanzania. Kwa mimi nitoe tu wito kwamba watu wahakikishe wanailinda amani yetu, kama ambavyo nimekwisha kusema mwanzoni kwamba hii amani tunayoiona leo haikujitokeza kama uyoga, imeasisiwa. Kuna watu waliotangulia, kama vile unavyoona rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Mwalimu Nyerere, ameweka misingi mizuri sana kwa taifa letu la Tanzania, na ndio maana hata mataifa mengine wanakuja kujifunza kwa habari ya amani ya taifa letu. Nimeenda, bahati nzuri nimebahatika kwenda nchi nyingine, unaishi mtu, yani unatembea mtu huna uhuru.
Una hofu.
Unajua kuna watu wanasema kwamba Tanzania bwana hamna amani, hamna, hawajatembea hao. Mtu anazaliwa labda Mwanza, anakulia Mwanza, hajawahi kutoka nje hata ya Mwanza au kwenda mataifa mengi kuona watu ambavyo wanateseka wanapoipoteza ile amani yao.
Ni kweli.
Kama alivyozungumza Dr. Mutashi pale kwamba sisi tumekuwa mfano hata kwa nchi zinazotuzunguka. Watu walikuwa wakipata changamoto kwenye mataifa yao wanakimbia kuja kwenye taifa letu. Hasa sisi tukipoteza amani tutakimbia kwenda wapi? Maana nchi nyingi zimeshaharibika. Kwa ni vizuri sana tulinde amani na tusipate ushabiki kwamba mtu anakuja na kuhamasisha kwamba fanya vurugu, pigana, fanya hivi, kachome matairi kwenye barabara, kachome nyumba ya mgombea ambaye alikuwa anagombea ametushinda, wameiba kura na kadhalika na kadhalika. Tuepuke vitu kama vile pale. Hivyo ni viashiria vibaya vya uvunjifu wa amani. Amani ikivunjika, taifa likiharibika, hamna pa kukimbilia wala hamna msaada.
Ndiyo. Dr. Askofu Mutashi, karibu, una chochote cha kuongezea kuhusiana na masuala ya amani?
Yeah, mimi nachoweza kusema ni kwamba Amani tuliyonayo Tanzania ni ile amani original tuliyopewa na Mungu mwenyewe tangu kuumba misingi ya ulimwengu, kwa sababu historia inajieleza.
Ndiyo.
Labda watu waelewe kwamba kuna tofauti kati ya historia na hadithi. Hadithi unaweza ukabadilisha ikageuka geuka, hadithi hadithi hadithi, njoo uongo kolea, sio nini. Lakini historia ni jambo lilitokea, haibadiliki kabisa, kwa maana kwamba kuanzia tulipopata uhuru wetu Tanganyika, tunasoma habari za historia ya Mwalimu, mazungumzo, mijadala, mikutano na mkoloni mpaka akakubali tukapata uhuru wetu bila kumwaga damu. Na mwenyewe rais wa kwanza hayati baba wa taifa ameongoza taifa hili mpaka mwenyewe akasema nang'atuka. Hakuna mtu aliyemchoka kwamba ni Mkristo au ni, hakuna udini, hakuna ukabila. Na ilipoingia awamu ya pili akaingia Mzee Mwinyi, hakuna aliyehoji mbona Mzanzibari, mbona Muislamu, haipo. Haya mambo ni adimu, hayapo taifa lolote wala popote duniani, unaona. Na alafu na kampeni zenyewe zimekuwa zimefanyika. Mimi ni mzee kama unavyoniona, chaguzi zote nimeziona. Nilikuwa nimeshazaliwa miaka mingi tangu Mwalimu Nyerere mpaka sasa. Kwa hiyo kampeni zinafanyika kwa amani. Tuna historia ya kupingana lakini bila kupigana. Kupingana ni muhimu sana, kubishana hapa na pale, kutofautiana hapa na pale. Hatuko mbinguni, tuko duniani, lakini hatuna historia ya kumwaga damu. Na hayo nayo yaona yanazukazuka, haya ni mambo watu wanayakopi nje, na ndio maana wanapata shida na polisi, kwa sababu kama wewe mtu unachukua mawe unarushia polisi na yeye ana risasi za moto, what do you expect? Na haya mambo wanayakopi kopi tu, anaona kwenye TV watu wanakimbizana na anasema ikubaliki, sijui isiwe, iwe isiwe. Sasa iwe isiwe, lakini tumeambiwa kutii mamlaka, unaona? So inavyokuwa ni hivyo, maji ya kumwagia yapo, lakini huwezi kufuatwa nyumbani unamwagiwa maji ya kuwashawasha mpaka ufanye vurugu. FFU wamepewa training kwa fedha nyingi sana za Kitanzania. Hawajajifunza bure, wamejifunza kwa ajili ya kutunza amani yetu na kudili na watu wabaya wenye nia mbaya na nchi hii. Amani hii ni ya historia. Alipoingia Mkapa, nimekatisha pale, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, hivyo mpaka hayati Magufuli. Tumekuja sasa tunaye Mama Samia. Ni wapi umesikia watu wanabadilishana kwa vishindo? Sio kwamba wapigi kura, sio kwamba wafanyi kampeni, lakini tunamaliza kwa amani. Anayeshindwa akubali matokeo. Historia ya Tanzania, kukumbatiana, kupongezana, tunasema uchaguzi umekwisha, tufanye mengine, sababu kuna maisha baada ya uchaguzi. Lazima ukubali kwamba uchaguzi umekwisha, jipange sasa, muhula ujao utapata kama ni nizamu yako, na Mungu ndiye anatoa hizo fursa au hizo nafasi, kwa sababu amesema hata hii mamlaka iliyopo nimeiweka mimi mwenyewe. Lakini Mungu wetu ni roho, anatumia watu, anatumia vitu. Kwa hiyo yeye ndiye anaingia kwenye mioyo ya watu, mpe huyu, ni mtu wangu huyu, mpe huyu. Sasa watu wengine mahali pengine anakuta amempigia kura mtu ambaye alikuwa mpendi, lakini baadaye ameshapiga sema, aise nimempa nani? Ukisoma Mithali 16 mstari wa 7, Mithali 16 mstari wa 7 anasema njia za mtu zikimpendeza Mungu basi umpatanisha hata na adui zake. Mambo ya ndani, maelekezo yametolewa mengi. Viongozi wetu, waziri mkuu tumeona, makamu wa rais, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali nzima, maelekezo yaliyotolewa watu watii. Naomba Baba uweke utii ndani ya kila mtu, kila mtu Mtanzania. Hatuna historia ya kupigana wala kumwaga damu. Baba tusaidie, amani iwepo nchi nzima wakati wa kipindi kizima cha kupiga kura, kipindi kizima cha kuhesabu kura na kipindi kizima cha kutangaza matokeo. Watu wawe na utayari wa kuyapokea matokeo na kuwa tayari kuishi maisha baada ya uchaguzi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Amen. Askofu, una cha kuongezea kwenye maombi?
Oh, yes, naweza niombe tu.
Karibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana, maana neno lako limesema Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba, nitaiponya nchi yao. Baba, naomba ukaiponye nchi yetu ya Tanzania. Tunaombea serikali kuu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu kampe mama huyu maono makuu kwa ajili ya taifa hili. Bariki baraza lake la mawaziri, bariki viongozi wote wa mikoa, wilaya, kata, vijiji, na hata wakati wa uchaguzi ambao tutapata viongozi wetu wa mwanzo kabisa chini. Mungu uwe pamoja nao. Hakika wewe ni mwaminifu, utaenda kuilinda nchi yetu kama ambavyo tumeelekezwa na viongozi wetu waliotutangulia na waasisi wa taifa hili. Uende kuwapa afya njema hata viongozi wengine, na hata leo tunakataa hiyo roho ya vurugu katika mji wetu wa Mwanza na taifa kwa ujumla. Mungu, amani yako ikatawale. Akitangazwa matokeo kwamba ameshindwa, basi aridhike kwamba nimeshindwa, ajipange kwa wakati mwingine. Tunaomba mkono wako uwe pamoja na nchi hii kama ulivyoanza mwanzo mpaka mwisho, ili endelee kuwa kielelezo na mfano kwa mataifa mengine yanayotuzunguka. Naomba hayo nikiamini kwamba Mungu umesikia na Mungu umetenda, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tuwashukuru sana viongozi wa dini.
Na leo nimekuja kutimiza haki ya kidemokrasia ya kupiga kura. Wito wangu ni kwamba leo katika mkoa wa Mwanza tunayo hali ya mvua, kwa hiyo inaweza ikawatia uvivu baadhi ya wananchi kuja kupiga kura, lakini uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu sana sana sana. Hii ndiyo daraja kati ya wananchi na kiongozi wa ngazi ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo wakiona uvivu kuja kupiga kura, wakawaachia watu fulani wakapiga kura, wakachagua kiongozi ambaye hana sifa, kiongozi ambaye hana uweledi, madhara yake ni kwamba wataishi na kiongozi huyo kwa miaka 5. Sasa kuikimbia mvua ya siku moja au kukimbilia matatizo ya kutokuwa na uongozi thabiti kwa miaka 5, nini ni bora? Kwa hiyo ni bora leo wajitokeze kupiga kura kwa muda mfupi. Mimi nimekuja hapa, ninyi waandishi ni mashahidi, sijatumia zaidi ya dakika 2. Nimeangaliwa, nimehakikiwa kitambulisho changu, mawakala wako hapa, kama kuna mwenye pingamizi angeniwekea pingamizi. Nimepewa kura zangu, nimepiga na ninaondoka zangu. Kwa hiyo wito wangu, wale ambao bado wako majumbani waje kupiga kura. Ukija hapa na mwamvuli wako, hata umepanda bodaboda, utakuja hapa utapiga kura, utaondoka zako. Lakini mwisho niseme, umesema wako baadhi ya watu wanaodhani kwamba uchaguzi huu kuna maamuzi. Maamuzi ni ya wananchi. Wananchi ndio wenye maamuzi. Baada ya kufungwa kwa vituo saa 10, watakapohesabu kura na kutoa matokeo, kwa hiyo msimamizi wa uchaguzi ndio atakayekuwa na mamlaka ya kumtangaza. Na katika mkoa wa Mwanza tulishakubaliana atangaze yule ambaye ameshinda. Hiyo ndio demokrasia inavyosema. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Nancy Gerald Ochuna. Nimekuja kupiga kura kwa sababu ni haki yangu ili nimchague kiongozi aliye bora, ili matokeo yatakapotokea nisiweze kulalamika kwa sababu ya kutokuja kupiga. Kwa hiyo nimekuja kupiga na kumchagua kiongozi ambaye ni sahihi, ambaye ataweza kunisaidia katika jamii yangu hapa kwenye mtaa wangu.
Umekuja kupiga kwenye mvua?
Ndio, nimekuja kupiga kwenye mvua, maana ninavyoona hali ya hewa. Maana kwa shauku yangu mimi nilikuja kuchagua mtu ambaye naona ni sahihi atakayefanya vizuri katika mtaa wetu. Ndio maana sijajali mvua, nikaona nije tu kupiga.